Diamond Platnumz na Ali Kiba kwa sasa mambo ni shwari, tayari wamemaliza tofauti zao hawa watu, ama ni kiki tu kama ambavyo wengi wamesema ama wamelitafsiri jambo hili? Maana unaweza ukafanya kitu lakini kila mmoja akalipokea kwa namna yake, kwa maana kwamba mitazamo huwa inatofautiana. Alafu bifu la Diamond Platnumz na Ali Kiba ni kitambo kweli kweli, lipo miaka nenda rudi, unaelewa. Kwa hiyo ni watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba ni competition. Of course mafahali wawili hawezi wakakaa zizi moja, kwa maana ya kwamba kwenye ushindani lazima tu kuna uadui ambao utatokeaga tu, yani huo upogo tu daima, yani kwa maana ya kwamba kwenye ule ushindani ule kwamba wasanii wangapi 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 wapo hapo alafu waelewane, inakuwa ni kitu ambacho sio rahisi. Kila mmoja anajaribu kuvutia kamba kwake. Kwa hiyo hata kwa Diamond pia pamoja na Ali Kiba kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu kweli kweli, lakini pia limekuwa ni ombi la watu wengi sana siku moja wawili hawa waje kupatana. Diamond Platnumz bana, kuna kitu ambacho amekifanya juu ya Ali Kiba usiku wa leo, and of course kumradhi, siku ya jana Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya kwenye Insta story yake pale pande za Instagram. Ni jambo ambalo limezua gumzo kweli kweli, jambo limeenda viral, kila mmoja analizungumza kwa mapana yake, huku wengine wakimpa za uso Diamond Platnumz na kumwambia kwamba acha unafiki wewe, hiyo ni kiki tu, kwani unachokisema kimeanza kuzungumzwa leo ama kimeanza kuonekana leo? Umeona watu wameshasahau, hakipo tena kwenye trend, wewe unaanza tena kukiibua. Unafahamu vile waja hawanaga jema, unune wanasema umenuna, ukicheka wanasema umecheka, ufanye hiki wanasema umefanya hiki. Kwa hiyo wewe kikubwa ni kufanya tu alafu kunyamaza kimya, yani usisubiri mpaka mwingine akwambie hiki afanye hiki afanye hiki. Sasa bana, nakumbuka kuna kipindi pia hata Diamond Platnumz alishawahi kuzungumzia kwa kitu kwa maana kwamba yani kwamba wao sio maadui, ila tu ni kwa vile tena kwenye mziki kuna ushindani hivyo, kama sio Diamond Platnumz, yani kitu kama hiko kiliwahi kuzungumziwa. Even kipindi kile Ali Kiba alivyokutana na Harmonize pia walivyoenda kwenye ile tour pamoja ama walivyoenda ile safari pamoja, watu wengi sana walikipenda kile kitu na wakasema jamani, kwa nini basi hapo alipokaa Harmonize asingekuwa Diamond Platnumz? Na hata wakikutana tu hivi kwenye ma event kadha wa kadha, unaona kabisa ni watu ambao huwa yani hawashirikiani, kama kusalimiana sio hivyo na mambo mengine kama hayo. Lakini habari njema kwako siku ya leo ni kwamba Diamond Platnumz ameappreciate, amempongeza ama amesifia kazi za Ali Kiba. Ehe, jamani, unaona yani ni kama kamuunganiko kanaanza kuja kuja. Of course sifia kazi za mwenzio, penda vitu vya mwenzio naye avipende vyako, sio tena ndo ushindani ama nini. Unamwona mwenzio anauza karanga, basi wewe na wewe umeenda kuweka hapo kibanda chako cha karanga, basi unamwona mwenzio kama sio kitu hivi, yani unamnyali tu muda wote, unamtemea mate, wakati huwezi jua kwamba yeye ameuza karanga zake zimeisha zote. Unaona, anakuachia wewe pia hapo uweze kuuza, ama pengine siku tu inaweza ikatokea la kutokea akakupatia wewe riziki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huwa yani ishi na watu vizuri, yani kila kitu ni hapa hapa duniani tunamalizana, kule akhera ni kuhesabiwa tu na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, Diamond Platnumz mara baada ya kushare posti hii hapa ambayo naenda kuizungumzia, maneno yakawa mengi kweli kweli, maneno yakawa mengi kila kona ya Instagram, kila kona huko mtandaoni, imekuwa ni jambo ambalo linazungumziwa, huku wengine wakisema Diamond Platnumz anatafuta king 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 king. Of course, ni muda kidogo umepita tangu Diamond Platnumz aweze kusifia kazi za Ali Kiba, na hii ni kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz amesifia hapa kazi ya Ali Kiba. Wimbo wa Ali Kiba unaitwa Asali. Asali ni wimbo ambao umetoka muda kidogo, lakini leo hii Diamond Platnumz ndo ameenda kuposti na kusema kwamba ndio favorite yake. Miss Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye anasikiliza sana sana kazi za wasanii wenzie ama kazi za wenzie, mpaka leo kuposti hapa na kusema kwamba hii Asali, na amekuwa akiuplay kabisa kwamba ni favorite, yani ndio wimbo ambao anaupenda na ni Asali ya Ali Kiba. Hapo ndipo utakapojiuliza kwamba Diamond haya anayoyazungumza ni kweli kabisa, bana, yametoka moyoni ama ni nini? Ama ni kitu gani ambacho tunakishuhudia? Of course kimetoka moyoni, sema tu ndo vile yani watu wameshazoea kuongea negatives negative. Diamond kutoka kwenye Insta story yake ameshare wimbo wa Ali Kiba Unaenda kwa jina la Asali na kudai kuwa ndio favorite song yake, ndio favorite hit yake, ndio wimbo wake pendwa jamani. Sasa je, waje wamesemaje mara baada ya hiyo posti kuzagaa kweli kweli huko mtandaoni? Kwanza imepostiwa kwenye peji za Wasafi, lakini baadaye kwenye peji mbalimbali za Udaku. Kama huyu hapa akacomment akasema, one day wawe kitu kimoja kama wa Nigeria, basi watafute machozi, watafute machozi wapenda mziki mzuri. Kwa hiyo imekuwa ni shauku ya wengi kweli kweli kutaka kuona Diamond Platnumz anapatana na Ali Kiba. Yaani hapa ametolea mfano kama wa Nigeria. Wa Nigeria ni watu ambao wanashirikiana kweli kweli, hata kama wako na career moja, lakini wanahakikisha kwamba wanashirikiana na vitu vingine kama hivyo. Mwingine akasema kwamba jamaa ana akili sana, katamani kutrendi, kaamua kungoja nipite na Ali Kiba, lazima tu peji za umbea zitaposti. Ona, kwa hiyo kama ambavyo aliposti kwamba ameachana na Zuchu, wengi wakafikiria kwamba ni kiki, na hata hii pia watu wanadhani ni kiki. Siku za hivi karibuni tu aweze kuachia ngoma yake, aweze kuachia video ama aweze kuachia video, na bila shaka humo ndani na zile ambazo ameshirikishana na Zuchu, ama wamefanya kazi pamoja na Zuchu. Kwa hiyo huyu anaona kama yani ana akili, yani kaona kwamba nitafute kitu gani ni trend hapa, kaona apite kwa Ali Kiba, basi hapo amewini. Mwingine akasema hapo Diamond kwa akili yake anajua anamkomoa Harmonize, kumbe umakonde bana, umakondeni tumemdharau. Mwingine akacomment akasema ina maana hakuona utu, yanamwambia Diamond Platnumz, na maana wewe umeona asali ila utu haujaiona ngoma ilivyokuwa pambe. Unaona. Mwingine akacomment akasema kwamba ndio inatakiwa hivyo, sio bifu tu alafu wote ni mens, yani kwamba wote ni wanaume. Wanasema nyie, kumbe shisha sio mbaya, ni vijana wetu sijui ndo wanaigeuza tu mbele nyuma. Au mwingine akacomment akasema alafu wanamwambia Kiba kaishiwa, watakubali tu kazi zake kidogo kidogo. Mwingine akasema huu ni mtego, yaani kweli yale magoma yote makali Kiba Mondi kaikubali hii asali, mtego huu. Tena ameandika kwa herufi kubwa huyu jamaa kwamba anaona kama ni mtego. Ali Kiba ametoa ngoma nyingi, kuna utu sijui kuna nini, yeye kweli aje kuikubali asali, na afu muda umepita kweli kweli, ndo nakuja kushare habari za asali, watu washasahau kama hata kuna wimbo wa asali kutoka kwa Ali Kiba. Mwingine akasema anatafuta wimbo mbovu wa Zuchu. Mwingine akacomment akasema mimi mwenyewe team Mondi, lakini hiyo nyimbo naikubali. Mwingine akasema King Kiba awe makini, huo ni mtego, akiingia tu ameisha. Yamwambia Ali Kiba kwamba yani awe makini, huu wote ni mtego. Yani Diamond hapo anatamani tu kumfanya Ali Kiba pengine aongee basi kiki iweze kuexpand zaidi na hivyo yani. Mwingine akasema kwamba wabongo mnanongwa sana, kwa hiyo hamtaki amani na upendo baina ya wasanii wenu. Yani anauliza hivi kwa sababu yamezungumzwa mengi kweli kweli. Nakumbuka hata Mkubwa Fella pia, moja kati ya kitu ambacho alishawahi kuzungumza alisema kwamba hawa jamaa anatamani wafanye tour pamoja, yani jamaa kwa maana Diamond Platnumz na Ali Kiba. Mkubwa Fella anasema kwamba anatamani waweze kufanya hata tour ya pamoja. Je, kitawezekana iko kitu? Lakini huenda mwaka 2023 umekuja kivingine, kwa sababu hawa wanakaa wanazungumza na viongozi wao wanafanya nini. Kwa hiyo pengine wameona tu waweze kumaliza tofauti zao ili mziki uendelee. Mbona mastaa wa kike huwa wanashirikiana shirikiana, japokuwa soki hivyo pia kila mtu ana soko lake, lakini unajaribu kuangalia kwamba ni vile, yani sio kama wanaume. Sasa ninyi wanaume alafu tena ndo mchukiane kama leo hii ndo vile Harmonize hawezi kushirikiana vizuri na Diamond, Harmonize hawezi kushirikiana vizuri na Rayvanny. Sasa ndo nini iko jamani? Anyway, achilia comment yako uniambie wewe kuhusiana na hii kitu hapa ya Diamond Platnumz kumposti bana Ali Kiba na kusema kwamba wimbo wa Asali yeye Diamond ndo wimbo wake pendwa. Hivi ni lini Ali Kiba alimposti Alikiba alimposti Diamond Platnumz ni lini? Watu wamekuwa wakijiuliza, ama tu ndo Diamond Platnumz anatafuta ile attention. Achilie comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.